Kuna ibada nyingine unachoka bure tu, hupati thawabu. Kuna funga nyingine unakaa na njaa tu, hupati thawabu. Kuna ibada nyingine unajichosha, hupati thawabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ibada ambazo wewe mwenyewe kwa mwenyewe umezitunga, au wewe mwenyewe kwa mwenyewe unazifanya bila ya weledi wala kumfuata Mtume au kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hija nayo vile vile, kuna watu watakwenda kule watasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Watasema maneno hayo, lakini watajibiwa la labbaika wala sa'daik. Hakuna labbaika hapa, hakuna furaha yoyote kwako, hakuna lolote utakaloliambulia. Maluka haram, zaduka haram. Wewe umekuja hapa, mali zenyewe ni za haram. Kile kilichokuwa kimefungamana na wewe katika zadi ya musafir ni haram. Hija yako haikubaliwi, hija yako tunakutupia katika uso wako. Basi ni vizuri sana mtu akaangalia katika hija yake asije akaihusisha na vitu vya haram, ili ipate kuwa hajjun mabrur. Na kila haji huwa analenga hicho, hajjun mabrurun, yani haji iliyofaulu. Kuna hija nyingine hazifaulu. Haji iliyo njema, haji iliyosafishwa. Kuna nyingine hazina sifa hizo.